Zaidi ya wahitimu 1000 waliohitimu taasisi ya elimu ya watu wazima wametakiwa kutumia elimu walioipata kuleta mabadiliko katika jamii. Akizungumza na wahitimu hao, mgeni rasmi katika mahafali ya 63 ya taasisi ya elimu ya watu wazima, Profesa Caroline Nombo, ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, amesema haya.
Hitaji pia kuelimisha Watanzania wowote wale katika rika mbalimbali waweze kuendana na mabadiliko yaliyopo katika mifumo yetu ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo mnaweza kuona taasisi hii sasa ina majukumu makubwa, na nafurahi tayari nguvu kazi imeshazalishwa na wahitimu wetu hawa wa leo watakwenda kuchangia katika kuboresha utolewaji wa elimu bila ukomo. Programu ambazo zinatolewa na taasisi hii, wengi ambao wanaweza kujiunga na programu hizo ni walimu wenzangu. Walimu oye! Kumbe mpo, nitaka kujua kama mpo. Kwa hiyo ninaamini sasa walimu wameongezewa weledi na umahiri na wataenda kuwa chachu ya mabadiliko kwenye sekta ya elimu, na tukizingatia kwamba sasa tunahitaji kuboresha elimu yetu iwe elimu yenye manufaa. Lakini naamini kuna wataalamu wengine labda wa maendeleo ya jamii, nao wana jukumu kubwa kuhakikisha kwamba elimu walioipata inaenda kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo wahitimu, karibuni sana kwenye kuongeza nguvu kazi katika jamii ya Kitanzania.
Kwa upande wake, Profesa Zakaria Mabubu Mganilwa, mwenyekiti wa Baraza la Usimamizi na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, amesema haya.
Niwatie moyo tu, msikate tamaa, na elimu mliyoipata isiwe mwisho. Mgeni nasi tunamsikia anaitwa mbali ya katibu mkuu, lakini anaitwa Profesa Caroline Nombo. Aliruka viunzi vya elimu, msimuone hivi. Ina maana amepata shahada ya kwanza, akahitimu vizuri, ma-GPA akakaa vizuri, akahitimu shahada ya uzamili, GPA ikakaa vizuri, akahitimu, halafu akafanya ile ya uzamivu. Na watu wasema elimu haina mwisho, kwa na nyinyi mchukulie tu kwamba mko kwenye mwanzo wa safari ya kitaaluma. Na wahitimu, nisiwafiche, elimu inalipa.
Awali, mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima Profesa Michael Ng'umbi akizungumza na wahitimu, naye alisema haya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ilianzishwa rasmi tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 1975 kwa kusainiwa ile sheria ya Bunge namba 12. Kwa hiyo itakapofika tarehe hiyo mwakani, yani tarehe 12 Agosti, taasisi itatimiza miaka 50. Hili ni tukio kubwa na tumeamua kuwa na shughuli nyingi za elimu ya watu wazima kwa mwaka mzima wa 2025. Tukianza na uzinduzi ambao utafanyika Januari mwaka 2025.
Je, kwa upande wao wahitimu ambao wamehitimu hii leo, wao wana nini cha kuzungumza kuhusiana na mahafali yao ikiwa sasa wanaingia mtaani kwenda kutekeleza kile walichojifunza?
Safari yangu ya elimu ilikuwa nzuri, lakini pia kama kwenye elimu huwaga hakuna mteremko, ni kukazana, ni kukazana mpaka hatimaye kuja kufikia hatua hii. Zilikuwa ni jitihada, jitihada hata za wale waliokuwa wakituwezesha, maana hawakuwa mbali na sisi. Kwa umri huu kurudi shule tena kuanza, ilikuwa ni kazi, lakini wametutia moyo mpaka hatimaye tuliweza kufikia lengo.
Wengi wanaosoma, wengine wamejiajiri, wengine wameajiriwa. Kwa hiyo kunatoa fursa kwa ambaye anahitaji kuja kusoma, kuja kuendelea, apate hiyo fursa. Lakini la tatu, kama nilivyosema awali, inatoa nafasi ya mtu kujifunza masala ambayo sasa hivi ambayo yapo katika ulimwengu wa sasa, masuala ya adult facilitation, adult learning. Kwa sababu tukisema adult learning tunazungumzia program nyingi, tunazungumzia hata ukija kuwafundisha watu kusuka, ukiwafundisha watu kupika, ukiwafundisha mama wajawazito namna gani watalea mimba zao, hizo Zote ni adult education programs ambazo msingi wake zinatolewa taasisi ya elimu ya watu wazima. Kwa hiyo kuna fursa ambao wanataka kuendelea waje, lakini pia kuna fursa ambao bado wanahisi hawawezi kuendelea, basi waje wajifunze, kwa sababu mazingira yana accommodate kila aina ya mtu kutegemeana na mahitaji yake.
Mimi kama Community Development Officer nitaitumia elimu yangu katika kuleta maendeleo kwa jamii, hususan katika kuiongoza, kuimotisha, kuihamasisha juu ya maendeleo yetu kama Tanzania kwa ujumla au kama jamii kwa ujumla.
Kutoka katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, JNICC Dar es Salaam, mimi ni Godson Mbilinyi na hii ni Msasa Media.